Mwenye hata aongee aje, hautawahi ona meno yake.
Alimo sindu, alimo sindu mutitiye, alimo sindu, alimo sindu mutitiye, alimo sindu, alimo sindu mutitiye, alimo sindu, alimo sindu mutitiye.
Hii ni compound ya KPC yote kwa town kabisa.
Wananchi, kwa shangwe na vigelegele tumpigie waziri wetu makofi anapopanda mti huo. Asante.
Deputy Governor.
I declare this office officially open.
A round of applause for the CS. Your Excellency.
This is the whole thing.
This is the outcome. Is the lights of this. So this one, as you can see, it's
Nimeingia hapo kama reforms za kahawa zinaendelea, na mimi nimeshikilia hapo kuona ya kwamba zinakamilishwa nikiwa hapo. Ile reforms ya kwanza, wale watu matepeli ambao walikuwa kwa mambo ya kahawa, mtu hana kahawa hata mtu mmoja, lakini yeye anaongea mambo ya kahawa, yeye ndio official wa kahawa, na yeye hana hata jui kahawa yenyewe inafanana namna gani, lakini yeye anakaa kwa ofisi ati yeye ni kiongozi wa mambo kahawa. Sasa kuanzia hivi tumesema zile cooperatives zote ambazo zilikuwa zinahusiana na mambo ya kahawa zote zitakuwa revived, tutawapa support, na hivi karibuni tutataka election ifanywe ya wale viongozi wote, tupate wale viongozi ambao wako committed kwa mambo ya cooperative katika kahawa, wale watafanya kazi na serikali kuona ya kwamba wakulima wanapata pesa vile inatakikana. Nimekuja tu kutembea katika kaunti 33 katika Kenya hii ambayo zinakuza kahawa, kujionea mwenyewe na kuongea na wakulima, nijue shida ya kila kaunti ni nini, alafu mimi nitarudi kama nimesikia ile kilio yenu na nione hayo mambo inarekebishwa namna gani, ndio muwe wakulima wa kahawa wa maana ambao mnaweza kupata pesa mingi. Lakini wakati nilikuwa nakuja hapa, nilisikia kutoka kwa mkurugenzi wa KPCU ambayo wanasimamia mambo ya kahawa katika wizara yangu. Hata wako na ofisi hapa, wako na mili hapa.
Ni rasmi hiyo mill haifanyi kazi. Nikasema mimi nataka hiyo mill nikifika hapo ianze kufanya kazi mara moja. Na pia nikaambiwa hii mill ni ya Mbuni. Mnajua Mbuni ni ile kahawa ile ya mwisho mwisho, hapana grade A. Nikasema sasa sisi tulikuwa watu wa kupelekwa kupeanwa mashini ya Mbuni. Nimesema mkurugenzi ako hapa, mimi nataka mashini hii kuwe upgraded, iwe inasiaka kahawa yote kuanzia A mpaka mwisho. Kama haiwezi kufanya hivyo, wachukue hii waende waweke kwa store, walete ile inaweza kufanya kazi kutoka juu mpaka sio. Tumekubali. Hatutaki tukifanya kahawa hapa mpaka tupeleke Nairobi for milling, for city nini. Tunataka value addition iwe inafanyiwa hapa Bungoma. Tukipeleka kahawa yetu ng'ambo, yote imesiakwa mpaka mwisho. Tuna export processed already, processed ile iko processed, ile unaweka kwa chai unakunywa. Kwa sababu hii kahawa tunapeleka kule, wana process tena wanarudi hapa, sisi tunanunua kwa bei ya juu sasa.
Mheshimiwa Waziri, wiki mbili zilizopita nilizuru maeneo ya kahawa hapa Bungoma. Nikaangalia cooperatives zina shida, management ya cooperatives zina shida, gharama na bei ya kahawa ilikuwa inatoka kwa baadhi ya viwanda ilikuwa inaleta shida. Na nikamwambia Mheshimiwa Governor na kamati ya ukulima ambayo mimi ni mwenyekiti kwamba lazima tunyoroshe mambo ya kahawa Bungoma hii. Na mimi kama mwenyekiti kule Nairobi haiwezekani watu wanapata 140, 150 pa kilo, na mimi kule nyumbani ninatoka wanakunguta shilingi 12, 40, 60. Hiyo nikasema haiwezekani. So kwa mamlaka ya Senate ambayo nilipewa, nashukuru wewe kukubali mwito kuja Bungoma uzindue hiki kiwanda ambacho tuko nacho, alafu tuende mashinani tuhubiri injili ya upanzi wa kahawa. Tuliambia serikali ya Governor Lusaka kwamba imarishe nyenzo zao za kufunza wakulima jinsi ya kupanda kahawa, kukuza, kuvuna na kuuza.
Na kahawa haswa, nikishikia mambo ya kahawa, tuna revolving fund, hii inaitwa Cherry Fund. Hapo nimeona hii fund ya Cherry Fund iko katika KPCU. Wewe ukileta kahawa yako hapa, upate risiti yako hapa, unaenda katika Cooperative Bank, uko na hiyo documentation, na wewe unapata advance yako. Kila kilo shilingi 40 unapata, na unangojea mpaka kahawa itafanywa auction. Auction zamani ilikuwa inachukua miezi 3 ndio upate pesa zako. Saa hii kama auction imefanywa kwa siku 5, wewe umepata pesa yako. Kutoka kwa ile miezi 3 imekuja siku ngapi? 5. Na pia kuanzia mwezi wa Julai pesa itakuwa inatoka Nairobi kwa Cooperative Bank kule Nairobi moja kwa moja mpaka kwa akaunti ya mkulima. Dola inaingia kwa akaunti ya mkulima. 20% inaenda kwa cooperative yako, 80% inaenda kwa mkulima direct. Na hiyo 20% nyinyi kama viongozi wa cooperative mnakaa chini na wakulima, mnaamua hii 20% tutafanyia nini. Mkishafanya mambo yenu, kama iko balance, kama mko na balance, mnapeana pia kwa wakulima kama bonus. Hiyo ndio mpango wa serikali. Kwa hivyo wakulima wale wako hapa, muone ya kwamba majina zenu za wale cooperative members wote imeingia katika cooperative bank.
Siku ya leo wakati waziri wetu anakuja kuzindua tena kiwanda hiki cha kahawa. Nataka kusema mambo mawili. Wananchi wa Bungoma Kaunti.
Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Chairman, karibu wana Chemno. Makofi anapokuja.
Waziri wetu Mheshimiwa Deputy Governor, Senator,
Imarisha tukifanya kikuwe kikubwa, ndio hata zile grades zingine ama ile kahawa ingine isiyo mbuni iweze kuwa inasagiwa hapa.
Ningetaka kuomba Timothy Miruki MD aje ndio aweze kunena, alafu atampatia Chairman Daniel aweze kuendelea.
Waziri wa ushirika, Senator, Deputy Governor.